Karibu tena. Ann Onyango ni miongoni mwa watu wengi wanaoishi na ulemavu wa miguu iliyopinda au kibwiko. Ann amepitia changamoto sihaba katika maisha yake ya shule na hata kutafuta kazi imekuwa ni kazi ya ziada. Hali za kukataliwa pamoja na unyanyapaa zikimchochea kubuni shirika la kusaidia watu wenye ulemavu kama wake.
Huyu ni Ann Onyango Oyo. Ameishi na ulemavu wa miguu iliyopinda au kibwiko maisha yake yote. Maisha ya utotoni yalikuwa kama kukwea mlima mrefu. Kadhalika, ujana wake umeathirika pakubwa kutokana na maumbile yake.
Growing up, it was really a challenge. I could not understand what I really had because I was different from other children. I couldn't jump, I couldn't run, I couldn't skip.
Watu wanaozaliwa na ulemavu wanapitia unyanyapaa na wakati mwingine wanahusishwa na uchawi. Ann na rafikiye Catherine Njeri, licha ya kuwa wazazi wao waliwakubali na kuwapeleka shuleni, haikuwa rahisi kwao, kwani hata baada ya kumaliza masomo kupata kazi kwao imekuwa kibarua kigumu zaidi.
I once went for an interview and I was asked to remove my shoes, which I felt wasn't right at all.
Several occasions I walked into an interview room and you're in rubber shoes, of course, that's not official wear, but that's what's comfortable. So you don't get the job with because of that.
Wanawake hawa walikuwa na ndoto kama wanawake wengine ama binadamu yeyote yule, lakini ndoto zao nyingi zimeonekana kuzimwa na mtazamo hasi wa walimwengu.
I would want to wear heels. I would want to have a 6-inch heel, but I can't because I cannot balance. And then I would want to have a red shoe, an orange shoe, but I don't have that kind of choice.
My esteem was affected because as a girl, you have dreams. As a girl, you have goals.
Watu wazima wanaoishi na ulemavu huu wa miguu iliyopinda au kibwiko, wengi wao walizaliwa wakati ambapo matibabu na ufahamu kuhusu ulemavu huu haukujulikana. Kulingana na Ann, watu hao wametelekezwa na ndiposa alijitokeza na kufungua shirika la Clubfoot Society of Kenya ambalo linasaidia watu wenye ulemavu huo kupata viatu bila kulipa chochote.
And basically, as I formed Clubfoot, I wanted people to have a variety of shoes. Because even as a woman, you would want to be fashionable. Yeah, but we only have the options of having shoes that look like police boots. They really are ugly and bulky.
Mtoto mmoja kati ya 100 nchini wanazaliwa na ulemavu huo wa miguu. Lakini kulingana na afisa wa mradi katika shirika la Association for the Physically Disabled of Kenya, Benson Agesa, ambaye pia ni daktari, kuna matumaini kwa watoto wanaozaliwa na kibwiko wakati huu.
If not prevented, it can lead to a permanent disability, and that's why you'll find some people in the streets walking with some curved foot because it was not managed early. The good thing about clubfoot is manageable.
The procedure for treatment of clubfoot, it takes 5 years. That is, we are sure after 5 years, the chances of recurrence are very low.
Esther Mkamori Mchigani ni mzazi wa mtoto mwenye ulemavu na anasema kwamba kuishi na mtoto mwenye ulemavu sio rahisi, kwani wanapitia unyanyapaa na changamoto kama vile pesa na pia ukosefu wa mayaya au walezi wa kuwaachia watoto wao ili wafanye kazi na kuendesha familia zao.
Alikuwa ni mtu anatumia NG tube na hizo plaster. So nilikuwa na ile uoga wa kumtoa Gabriel nje, nikaa ninamweka kwa nyumba.
What I would want to tell the parents with such kids is not to close them up, not to shun them away, because every child has a gift.
By the year 2000 to 2010, things were a bit different because clubfoot was regarded to be a bad omen in some communities in Kenya, and many parents could not allow their kids to be attended to.
Ann na Catherine ni mfano mwema kuwa ulemavu sio kutoweza, kwani wamejitahidi na kushinda unyanyapaa pamoja na changamoto zinazoambatana na hali zao. Kulingana na utafiti, watoto zaidi ya 200 wanazaliwa na ulemavu wa miguu kila mwaka katika hospitali ya Kenyatta peke yake. Hii ni kumaanisha watoto wengi wanazaliwa na ulemavu huo. Wasiojua wazazi wengi ni kwamba watoto hao wanaweza wakasaidiwa pindi tu wanapozaliwa. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.